Kuna swala zima la ajira za walimu. Dr. Khalid alisema hapa, kukitokea mafanikio mara nyingi kunakuwa kuna changamoto za mafanikio. Leo tuna madarasa mengi kuliko ilivyokuwa awali, maana yake tutahitaji walimu wengi zaidi. Hiyo nayo inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwatake Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba ule mpango wetu wa kuendelea kuajiri walimu wengi waendeleze, ili tuwe tuna walimu wa kutosha, isije ikawa tena hiyo changamoto. Lakini sambamba na ajira za walimu kuna kuboresha maslahi ya walimu. Ndugu zangu, mimi napenda niseme kwamba sisi sote tuna fani mbalimbali, lakini tutake tusitake, mwenye fani muhimu kuliko watu wote ni walimu. Mimi nisingefika kuwa daktari kama nisingekuwa na mwalimu aliyenitoa kule chini. Lakini kwa bahati mbaya sana, tunaweza kila siku zikienda tunaona maslahi ya walimu ndio yanakuwa duni zaidi. Lazima tubadilishe hiyo. Katika dunia hii tuliyokuwa nayo, nchi iliyopiga hatua kubwa kuliko zote katika elimu ni nchi ya Norway. Na unajua kwa nini? Kwa sababu wao hakuna fani wanaomlipa zaidi kuliko fani ya ualimu. Wale wanaopata division 1 wale wote wanachukuliwa kwenda kwenye ualimu. Sio kinyume chake kwamba wale wanaofeli ndio waende kwenye ualimu. Kwa hivyo lazima hii eneo tuliangalie vizuri, ili ile elimu tunayoitaka mbele ya safari iwe nzuri zaidi. Ni lazima tuangalie maslahi ya walimu, na hilo tumeanza kwa kadri ya uwezo wa serikali. Nadhani walimu mtakubaliana na sisi, tumeanza na tutaendeleza katika swala zima la maslahi ya walimu. Ndugu zangu, nitoe ujumbe sasa kwa wananchi mliopo hapa. Nataka tuhakikishe kwamba kila mmoja, kila mzazi apeleke watoto kusoma katika skuli zetu hizi. Tuhakikishe tunayalinda majengo haya. Majengo haya ni mazuri kwa kweli. Nimeingia mule ndani, kwa kweli kiwango kimeridhisha kabisa. Na nichukue fursa hii kuwapongeza wakandarasi, wamefanya kazi nzuri. Mshauri elekezi kafanya kazi nzuri, wasimamizi wa Wizara ya Elimu wamefanya kazi nzuri. Kazi iliyobaki sasa iko mikononi mwetu, tukikabidhiwa lazima tuyatunze. Tunapokuja miaka mitatu minne baadaye tukute yako katika hali hii hii, asije kawa yameharibika. Hii ni kazi ya sisi tuliokabidhiwa majengo haya, tuhakikishe tunayatunza. Lakini vile vile napenda nitoe wito kwamba wazazi mtoe ushirikiano kwa kamati za skuli ili kazi ya kusomesha watoto wetu ifanyike kwa ufanisi zaidi. Serikali imedhamiria kuongeza uwekezaji katika sekta ya elimu. Hata katika bajeti yetu inayokuja, kipaumbele namba 1 tutatoa kwenye sekta ya elimu, ili tukamilishe yale yote tuliyoazimia kuyafanya, kwa kuwa na skuli za kisasa za maandalizi, skuli za kisasa za msingi kama hii ya ghorofa, skuli za sekondari, vituo vya mafunzo ya amali na dahilia ambazo tunazihitaji katika maeneo kadhaa kwa watoto wetu wanaotoka maeneo mbalimbali kwenda kusoma. Kwa hivyo tutaweka bajeti ya ziada kwenye sekta ya elimu ili tuweze kukamilisha hili kabla ya mwaka 2025 kama ilani yetu ya uchaguzi inavyosema.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.